Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mtazamaji unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV. Langu jina ni Akhi Abubakar na hapa nipo ndani ya msikiti wa Masjid Mtoro Online TV baada ya kuweza kumaliza sala ya Ijumaa. Hapa tupo na mahujaji mbalimbali walioweza kutoka hija na baada ya kufanya ibada yao kisha tayari wamesharejea hapa nchini kwetu Tanzania, na leo wameweza kufika katika msikiti wa Masjid Mtoro na kuweza kumaliza sala ya Ijumaa. Lakini pia tunaona waumini mbalimbali wakiendelea kupeana mikono na mahujaji hawa, lakini lengo ni kuweza kukupa taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma, lakini pia kwenye YouTube channel tunapatikana kwa jina la Masjid Mtoro Online TV. Kikubwa unachotakiwa kuingia ni kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini pia pamoja na kushare ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma. Twende tukaangalie nini ambacho walikuwa nacho waumini walioweza kukusanyika hapa katika msikiti huu wa Mtoro na baada ya kuweza kumaliza sala hii, na nini wamejifunza kutokana na hutuba iliyotolewa na mashehe wetu hapa katika msikiti huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Mimi naitwa SHAABAN BIN ALLY.
SHAABAN BIN ALLY, tumeweza kuona mahujaji wamekusanyika hapa katika msikiti wa Mtoro ulioko maeneo ya Kariakoo hapa, lakini pia yamezungumzwa mengi kuhusiana na hija pamoja na Shekhe Osman amezungumza mengi kuhusiana na swala ya hija na mambo mbalimbali ya hija. Binafsi yako ni nini ambacho umejifunza kutokana na kile ambacho kimezungumzwa hapa?
Wallahi mimi nimejifunza mengi sana kwa mashekhe wote waliozungumza leo katika msikiti huu kuhusu masuala ya hija, akimaliziwa na shekhe huyo uliomtaja, ametupa elimu kubwa kuhusu hija, na mimi nashukuru kwamba mimi ni haji wa miaka iliyopita, nimeshahiji 2016. Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Na ninawatakia wenzangu waliokuwa hawajapata nafasi ya kwenda kuhiji kama walivyosema shekhe, nao wajitahidi wakahiji. Kuna fadhila kubwa sana Mwenyezi Mungu ametupa katika hija, na kuna mengi tunayapata, kuna elimu kubwa tunaipata, kuna msamaha mwingi wa Mwenyezi Mungu, kuna msamaha mwingi mwingi wa Mwenyezi Mungu tunaopata katika hija, katika kusali pale Maka, hali kadhalika na kusali Madina. Kuna mengi sana kama walivyozungumza mashekhe.
Lakini pia kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa watu wenye uwezo, na tumesisitizwa kwa mwenye uwezo kuweza kuelekea nyumba tukufu iliyoko Maka na kuweza kufanya ibada hiyo. Lakini pia tumeletewa urahisi, kuna taasisi mbalimbali zinahusika na masuala haya. Inakuwaje watu wanakuwa wanakuwa na ugumu sana katika kulifanikisha hili? Je, unaona kwa namna yako ni nini ambacho kifanyike labda pengine mtu mwenye uwezo kuweza kuelekea kule na kuweza kuitekeleza ibada hii ya hija?
Wallahi kama alivyosema Sheikh Abasi na mashekhe wengine kwamba kwanza kabisa wenye uwezo wote wa Tanzania wenye uwezo ambao wao hawajaenda kuhiji bado au bado hawajafikiria kwenda kuhiji, lakini kama uwezo wanao katika zile sadaka zao waweze kuwasaidia watu wengine waliokuwa hawana uwezo wakafanye ibada ya hija. Unaona bwana, hilo la kwanza. La pili, sisi Waislamu tunatakiwa tuwe na ushirikiano mkubwa sana wa sisi wenyewe kwa wenyewe kuikamilisha ibada ya hija. Kwa yule aliyokuwa hana uwezo, aliyokuwa mwenye uwezo ajitolee kwa roho yake kunjufu, kwa nafsi yake, kuwafanya watu wengine waliokuwa hawana uwezo waende wakahiji. Na yeye mwenyewe hali kadhalika afanye kila anaweza kulifanya, ende akahiji.
Basi shukrani sana kwa kile ambacho umeweza kukizungumza, lakini pia nikupe salamu za mwisho kumtolea salamu mtazamaji ambaye anatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV kwa muda huu. Unamwambia nini katika salamu za Ijumaa?
Wallahi katika salamu za Ijumaa mimi nawaombea kila la kheri kwa Mwenyezi Mungu, lakini waliofaidi swala ya Ijumaa ni wale waliokuja katika msikiti wa Mtoro leo, kwa sababu tumepata elimu kubwa sana ya mahujaji, ndugu zetu, wazee wetu, walimu wetu waliotoka kuhiji, wametupa mengi ambayo yatatuelimisha, yatatupeleka zaidi katika elimu ya hija. Nashukuru sana kwa hiyo.
Shukran sana. Huyo ni mmoja tu kati ya mahujaji wa zama hizo za zamani walioweza kufanikisha ibada hii ya hija katika mji mtukufu wa Maka huko Saudi Arabia.
Hii ni Mtoro TV.